Tena?
Anza na majina, anza na majina.
Haya, kwa niaba ya Mfuko wa Hifadhi za Jamii Zanzibar, napenda kuwashukuru wenzetu wa Mfuko wa Hifadhi wa Taifa wa NSSF kwa kubali kushirikiana na sisi katika kutekeleza hili jukumu la kutoa misaada kwa jamii, kwa sababu kama tunavyojua kazi kubwa ya mifuko ya hifadhi za jamii ni kuilinda jamii pale ambapo kipato kina sita au kinapohitajika. Katika kutoa msaada huu leo, kwanza tunapenda kuwapongeza pia hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kukubali kushirikiana nasi katika kuleta msaada huo. Msaada ni mzuri na umekuja kwa wakati pale ambapo unahitajika na vile vitu ambavyo vinahitajika. Sisi na wenzetu wa NSSF tupo kwa mashirikiano ya muda mrefu hata katika kusaidiana kuhakiki wanachama, kwa process mafao, na tulikuwa tukishirikiana hata katika nyanja nyingine za michezo. Kwa hivyo ni wenzetu na ndugu zetu wa siku nyingi NSSF. Na huu hautokuwa mwisho, huu ni mwanzo tu, kwa hivyo utakuwa ni endelevu. Kwa sababu na sisi ZSSF tuna kawaida ya kuleta misaada katika hospitali hii na katika sekta nyingine tofauti, na tutakuwa tunawaalika vile vile waje karibuni. Hapo tunategemea kufungua kituo cha afya kule Pemba Makangale ambacho kinajengwa na ZSSF. Tutawaalika wenzetu wa NSSF, watakuja nao kufungua pamoja nasi, watashirikiana katika kutuletea vifaa tiba vingine ambavyo vitahitajika wakati huo. Kwa hivyo pia tunawashukuru kwa hivyo watapokuja.
Msaada huu umelenga zaidi kwenda kuboost ile siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Labda una wito gani sasa kwa wanawake hususan wale ambao pengine wanachipukia katika ngazi mbalimbali za uongozi?
Napenda kuambia wanawake ambao wanachipukia katika ngazi tofauti tofauti kama hizi, na wao waje kuwa na moyo huu huu wa kuwasaidia wanawake wenzao na jamii kwa ujumla, kwa sababu kusaidia jamii ni jambo zuri, pia wanapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawasihi wanawake waendelee kuwa na moyo na wakubali ili jambo kwamba linahitaji kuendelezwa na lisiwe hapa hapa. Lakini pia napenda kuwataarifu kwa sababu Mfuko wa Hifadhi za Jamii unatunza taarifa za wanachama wao, na kawaida wanachama wao wenyewe kwa wenyewe kwenda kuangalia zile kumbukumbu zao, aidha kupitia kwenye mobile app au kwenda direct ofisini, ili wakati wa kuja kustaafu isiwe na matatizo yale ya michango haijakaa sawa, kile hakipo, kitu ambacho kitapelekea usumbufu watapotaka kuja kulipa mafao.